Na mtazamaji, tukiwa bado tuko kwenye kingo za mahakama, hukumu kamili ya maafisa ambao wanaotuhumiwa kumuua Kwekwe Mwandaza tarehe 22 mwezi Agosti 2014 inatazamiwa kutolewa siku ya Jumatatu wiki ijayo. Jaji wa mahakama kuu ya Mombasa Martin Muya aliahirisha hukumu hiyo iliyopaswa kutolewa hii leo ili kutoa muda kwa korti kutathmini kilio cha waliowasilisha washtakiwa na vilevile kutoa mwelekeo wa fidia wanayodai familia ya mwendazake. Wakili wa familia ya Kwekwe Haron Ndubi alihoji kuwa familia hiyo ilikuwa imetumia fedha nyingi kugharamia safari ya kutafuta haki. Kwekwe aliuawa kwa kupigwa risasi baada ya maafisa wa polisi kuvamia makazi yao eneo la Maweu huko Kinango walipokuwa katika harakati za kumsaka mshukiwa sugu.
Under that law, which was passed in November 9, 2014, a victim of crime, whether it is theft or injury or any type of crime, is entitled to be compensated for the loss incurred. And that law also, such loss includes expenses associated with the trial of that case. And this compensation is usually awarded after conviction of the accused person.
Tukiwa bado tuko katika sehemu ya Mombasa, kwa mara ya kwanza tangu wasimamizi wakuu wa halmashauri ya bandari ya Mombasa KPA kupigwa kalamu, bodi ya halmashauri hiyo ilikutana na wanahabari na kuelezea sababu za kuchukua mkondo wa hatua hiyo. Mwenyekiti wa bodi hiyo Marsden Madoka amesema kuwa hatua ya kuwaachisha kazi wakurugenzi watano akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mkuu Gishiri Ndua ni kutokana na haja ya kuimarisha operesheni za bandari pamoja na kuwachuja wakuu ambao hawakuzingatia kazi zao ipasavyo. Bodi hiyo imesema kuwa itaanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na makosa yaliyopatikana na kisha baadaye kutangaza hatua zake. Baadhi ya sababu zinazokisiwa kuchochewa
Na wale ambao walikuwako wamestaafu kwa mapema, nitasema wameenda kwa early retirement, na hawa ambao tumewachukua sasa tumewapa kazi kamili ili waweze kuendelea mbele. Kuna mabadiliko mengine ambayo yako njiani. Nimesema juu ya ile second container terminal ambayo watu wengi wamekuwa wakisikia hapo mbeleni. Hiyo ilikuwa ipeane kwa watu wengine kuendesha, lakini kwa sababu kuna mambo mengi juu yake ambayo hatujaweza kuyatatua, tumeonelea ni kwamba tujitayarishe. Tumeweka mikakati ambayo itatuwezesha kuchukua hiyo second terminal na kuiendesha.